Sasa wewe umeona mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia, ndio unajifanya hutaki kulala naye na kuamka naye, unamrudisha kwao, alafu unamtumia futari, daku na kila kitu, nguo za sikukuu unamnunulia. Wewe unahonga.
Okay.
Sasa ukimwona mtu ana wake wawili, ujue huyo ni kiongozi anatisha, mwadilifu manake.
Okay. Okay.
Kama anavyotoa haki kwa mke huyu na mke huyu, basi na raia atawapa haki zao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mambo vipi? Of course tuko katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. But anyways, nikasema before huu mwezi haujaisha bana, kwa sababu tunafahamu leo kama sikosei ndo tumeugawa mwezi pale katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. So nikasema before mwezi huu haujaisha, kama ilivyokuwa ada katika miezi yote ya Ramadhani hapa nyuma, tumekuwa tukimtafuta shehe wetu Sheikh Kipoozeo kwa ajili ya kutukumbusha kuhusiana na dhima hasa ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ni vipi tunatakiwa tuende nao na ishu nyingine kama hizo. So niko na Sheikh wangu Sheikh Kipoozeo. Asalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bana, siku zote nakuja nafanya interview na wewe. Leo wakati nakuja njiani nikasema sijai kukuuliza kwa nini wanakuita Sheikh Kipoozeo.
Yani jina la Sheikh Kipoozeo limekuja katika mihadhara ya Kiislamu.
Okay.
Kulikuwa na zamani kidogo, kwenye miaka ya 90 huko 89 90, ilikuwa tunafanya mihadhara. Sasa kukawa kama kuna ushabiki, yani Wakristo na Waislamu, yani kuna kuwa kama na ushabiki fulani, makelele mengi. Kwa hiyo wananiita mimi nasoma Qur'an na watafsiria, wananyamaza kimya. Yani Qur'an ndio ilikuwa nawapoza wao, wao wakaniita mimi Kipoozeo.
Okay.
Kipoozeo ni Qur'an, sio mimi.
Okay. So ilitokana na muhadhara. So kuanzia pale ndo mpaka leo.
Naam, naam, ndio hivyo.
Okay. Sawa. Sawa. Sheikh, tunafahamu tuko katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tuko katika kumi la pili eh? Kama sikosei leo ndo tumegawa mwezi eh? Yes. Kwanza dhima hasa hasa ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini pia watu wanaonekana kama sasa hivi tumeshauzoea, tunauchukulia poa, hauna ule nguvu kama mara ya kwanza ulivyokuwa unaingia. Hii ni kwa nini?
Kawaida ya mwanadamu akikirimiwa na Mwenyezi Mungu kitu chochote kizuri, hawezi kujua thamani yake mpaka kiwe kinaondoka kile kitu. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani una faida nyingi kwa Waislamu, ila watakuja kujua baadaye. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau kama umati wangu ungalikuwa unajua faida zilizomo katika Ramadhani, wangetamani Ramadhani iwe mwaka mzima. Naam.
Na katika kumi hili la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni radi zipi ambazo tunazotakiwa kuzifanya na mambo gani ambayo tunatakiwa tuyaombe sana katika kumi hili la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Ni kumwomba sana msamaha Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwezi wa Ramadhani umegawanyika katika mafungu matatu. Yani kumi la kwanza ni kumi la rahma, kumi la huruma. Yani Mwenyezi Mungu anaangalia watu wake sisi kwa jicho la huruma. Na kumi la pili ni kumi la maghfira, yani msamaha. Tunatakiwa tumwombe sana msamaha Mwenyezi Mungu, anasamehe sana. Na kumi la tatu ni la kuachwa huru, yani kunusuriwa na moto wa Jahannam. Hata kama mtu aliandikwa kabisa huyu ni mtu wa motoni, Mungu anafuta, anasema si wa motoni tena. Naam,
Sasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani nimesikia baadhi ya mashehe wakiwa wanazungumza kwamba kunakuwa kuna nyakati maalum ambapo Muislamu akikaa akiomba dua, dua yake inakuwa ni makubul kabisa, inafika moja kwa moja. Ni nyakati zipi hizo na kwa nini mida hiyo?
ni kweli, ni wakati wa kufuturu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walisaimi farhatani, mtu akifunga ana furaha mbili.
Okay.
Farhatun hina yuftir, furaha ya kwanza wakati ule anapofuturu, anafurahia vile vyakula na vinywaji na nini. Wa farhatun, na furaha ya pili inda liqai rabbi, atakapokutana na Mola wake wakati wa malipo.
Okay.
Naam, kwa hiyo wakati ule wa kufuturu ule wakati wa kufungua kinywa, basi pale ukiomba chochote Mwenyezi Mungu anakupa subhanahu wa ta'ala.
Okay.
Naam.
Okay jamani, mmesikia wakati wa kufuturu pale, wakati ambapo tunakuwa tunagombania uji. Mimi sijapata tende, mimi sahani ya maandazi haijafika huku. Ule ni wakati ambao ni wakati bora sana ambao tunatakiwa tumuombe sana Mwenyezi Mungu atusamehe na apokee funga zetu. Kama ilivyokuwa ada shehe, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Waislamu wengi sana tumeona wakiwa wakitenda mema, ambao labda walikuwa wajistiri kwa wanawake, tumeona sasa hivi wakiwa wanajistiri na vitu vingine kama hivyo. Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa hawafanyi vile vitu, yani like hajistiri, anaendelea mambo yake kama kawaida, kwa sababu anaona ambao wanafanya vile vitu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kama ni wanafiki. Yani kwamba anaona kwamba anafanya tu kwa ajili ya mwezi, hafanyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hii imekaaje? Na ni kweli huwa ni wanafiki ambao wanafanya kwa ajili ya mwezi tu?
Hapana, si wanafiki. Yani mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili Mwenyezi Mungu kuwaonyesha waja wake sisi kuwa ule ni mwezi kweli mtukufu, basi kunakuwa na tofauti ya mambo.
Okay.
Kwa mfano labda watu walikuwa wanalewa sana, mwezi wa Ramadhani utaona ulevi umepungua kuuzwa, yani mabaa yanapungua watu, kuonyesha ishara kwamba ule ni mwezi mtukufu.
Yeah.
Hata wasiokuwa Waislamu wanauheshimu mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo sisi Waislamu wenyewe tulitakiwa tuuheshimu zaidi. Kwa hivyo kawaida ya mwanadamu akipata kitu kizuri basi hawezi kukithamini mpaka kiwe kimempotea. Naam.
Na kuna comments moja nilimekutana nayo nikasema hii nikikutana na wewe inshallah nitakuuliza. Kuna watu walikuwa wanawasemea hawa watu ambao ni mashoga hawa. Amesema kuna mtu aliandika kwenye ujumbe kwenye comment akasema kwamba amekutana na mwanaume ambaye ni shoga na anamjua kabisa, anajulikana, lakini kutokana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ameacha na anaingia msikitini kuswali na anafunga. Sasa nikawa najiuliza mtu kama huyu funga yake inakuwa inapokelewa, kwa sababu anasema kwamba baada ya Ramadhani kuisha anakuwa anaendelea na shughuli zake kama kawaida.
Ni kiasi cha kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu wale wengine hawakutaka kuwa vile, ila ziko sababu zimesababisha wawe vile. Sawa sawa na mabinti zetu, yani tuseme wasichana ambao wanajiuza. Wengine wale wanajiuza kutokana na changamoto za kimaisha. Pengine baba na mama hawana, wamefariki wazee wao, na katika familia zao hakuna mtu wa kuwasaidia. Kwa hiyo ndo wanaamua kuingia katika balaa lile. Sasa sio wa kuwacheka. Hata ukimwona mtu anawacheka wale mashoga, hayuko sawa sawa huyo, hayuko timamu. Wale ni watu wa kuwaombea Mungu, kuwa karibu nao pia, kuwafikishia neno la Mungu. Usiwe karibu nao kwa namna nyingine yote, kwa sababu wale watu wanateremshiwa laana. Kwa hiyo ukiwa karibu nao linaweza kukufikia balaa. Wewe unatakiwa uwe karibu nao katika kuwafikishia ujumbe wa Mwenyezi Mungu na kuwanasihi, labda wanaweza wakaipokea nasaha vizuri wakabadilika.
Okay.
Naam.
Kwa hiyo funga zao zinakuwaje sasa hapo? Zinakuwa zinapokelewa kama kawaida au zinakuwaje?
Kwa nini zisipokelewe? Zinapokelewa tu. Mtu yeyote akifunga maadam ni Muislamu anapokelewa tu.
Okay. Sawa.
Alafu jambo jingine watu wanashindwa kuelewa, tauba, toba. At-taubatu maqbula maadamati ruhu fil jasad. Toba inakubaliwa maadamu roho bado imo ndani ya mwili. Mtu atakuwa hakubaliwi toba yake pale anapokufa, lakini kama yuko hai, pumzi zinatweta, akimwomba Mwenyezi Mungu msamaha anamsamehe tu.
Sasa.
Ataibu minadhambi kama la dhamba la, mtu mwenye kutubia dhambi kama mtu asiokuwa na dhambi tu. Kwa hiyo hakuna haja ya kuwakejeli watu. Watu wanatakiwa uwafikishie kwa lugha nzuri ya upendo na upole, na huenda Mwenyezi Mungu akawabadilisha, kwa sababu kazi ya kuwabadilisha watu ni Mungu kazi yake. Sisi kazi yetu ni kuwafikishia tu, tena tuwafikishie watu kwa adabu.
Kwa sababu wengine wamepotezwa kwa nguvu yani. Sio kila mtu kapotea tu yeye mwenyewe, hapana. Wengine wamepotezwa kwa nguvu.
Okay. Sawa. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tumekuwa tukishuhudia ndoa nyingi sana hapa katikati zikiwa zikifungwa. Sasa ukianza kwenye Rajab, Shabani, ndoa zinakuwa ni nyingi sana hata kwenye Ramadhani. Na wengine huwa wanaamua kutengana, watu ambao wako katika uchumba wanaamua kutengana. Sasa kuna comment pia nimeshawahi kukutana nayo, mtu akauliza kwamba ana mpenzi wake lakini wametengana, lakini mwanamke hana uwezo wa kujipatia futari. Kwa hiyo yule mpenzi wake kule kule alipo anakuwa anamtumia futari. Sasa anajiuliza funga yake vipi inakuwa inaswehi?
Kwa kweli kumpa futari mwanamke ambaye hujamuoa unahesabika tu kuwa unahonga.
Okay.
Sasa hapo hakuna chochote hapo.
Okay. So inakuwaje? Inakuwa ni dhambi tena badala ya kupata thawabu.
Unaandikiwa unahonga tu.
Okay.
Kwa nini usimuoe? Alafu ukawa unampa futari mke wako wa halali. Sasa wewe umeona mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia, ndio unajifanya hutaki kulala naye na kuamka naye, unamrudisha kwao, alafu unamtumia futari, daku na kila kitu, nguo za sikukuu unamnunulia. Wewe unahonga.
Okay. Sawa. Moja kati ya baraka ambaye tumeiona mwezi huu wa Ramadhani, nafahamu pia umekuwa ukifuatilia wasanii wetu akina Diamond, akina Harmonize, na mara nyingi pia nimekuwa nikikuuliza maswali kuhusiana na wao. Tunafahamu Ramadhani ya kwanza kabisa, iftari ya kwanza kabisa ilifanyika pale Ikulu ambapo Rais Samia aliwalika watu tofauti tofauti, lakini moja kati ya watu ambao alialikwa Diamond, alialikwa Harmonize pamoja na wasanii wengine. Pale tuliona tofauti za Diamond pamoja na Harmonize ziliisha na walipatana kabisa. Watu wakawa wanasema hii ni kutokana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. By the way, Sheikh, ile imekaaje kuona vijana wa Kiislamu ambao wamekuwa na sintofahamu kwa muda mrefu wamepatana?
Inafurahisha. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa kipekee, mwanamke.
Yeah.
Mimi nampenda sana, nampenda sana kwa sababu ni rais wa kipekee.
Okay.
Halafu siku zote mwanamke akiwa kiongozi mkuu katika nchi, kheri inapatikana.
Kweli.
Kheri inapatikana kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rabbukum arhamu ilaikum min rahmati lwalidati liwaladiha. Sikiliza hayo maneno alivyozungumza. Mola wenu anakuhurumieni sana kuliko mwanamke anavyopata huruma katika kumlea mwanawe, yani mtoto mchanga. Mwanamke anakuwa na huruma zaidi na mwanawe kuliko mtu mwingine yoyote. Basi Mwenyezi Mungu ana huruma zaidi na viumbe vyake kuliko mwanamke anayenyonyesha. Si umeelewa? Yani ina maana mwanamke akiwa katika cheo kikubwa kama Mama Samia Suluhu anakuwa na huruma. Ndio maana unaona watu wanamjeuria, wanamtukana, lakini hawafanyi chochote. Rais ni mtu mkubwa, anaweza kusema tu huyo mshikisheni adabu, umekwisha. Ndio tulikuwa na Mheshimiwa Mufti pale BAKWATA makao makuu. Basi tulikuwa kwenye dua ya kumwombea mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa awamu ya pili.
Mwenyezi Mungu ambariki.
Amin. Basi tukapata chansi ya kumzungumzia Mzee Ali Hassan Mwinyi, tabia zake na nini. Mimi nikasema mambo mawili tu. Kwanza Ni mtu ambaye mwenye cheo kikubwa, alikuwa rais wa nchi, lakini bado alikuwa na wake wawili. Sasa ukimwona mtu ana wake wawili, hujue huyo ni kiongozi anatisha, mwadilifu manake.
Okay. Okay.
Kama anavyotoa haki kwa mke huyu na mke huyu, basi na raia atawapa haki zao.
Sawa sawa. Kwa hiyo siku zote moja kati ya kumuona mtu ambaye ni mwadilifu kwa mwanaume, cha kwanza awe na wake wawili, ndio utamjua.
Kabisa kabisa, au na awe na watoto wengi.
Okay.
Halafu jambo jingine tukamsifia, tukasema Mzee Mwinyi alikuwa na huruma.
Sasa.
Sawa sawa na mufti wa zamani Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed, sawa sawa na mufti wa sasa hivi Sheikh Abubakri bin Zubair bin Ali, Dr. Abubakri bin Zubair bin Ali, Sheikh mkuu wa Tanzania pamoja na mufti wetu wa Tanzania, ana huruma kama Sheikh Ahmed alivyokuwa.
Sasa.
Watu walikuwa wanamshambulia. Mmoja mimi hapa nilikuwa nikimshambulia Sheikh Ahmed, lakini alikuwa hakutufanya kitu. Alafu baadaye akawa rafiki yetu.
Sasa.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tukiishambulia BAKWATA, tulikuwa hatuipendi kwa sababu ya baadhi ya viongozi walikuwa wanaharibu baraza lile.
Yeah.
Lakini alhamdulillah sasa hivi Sheikh wetu Dr. Abubakar Zubeir bin Ali karekebisha mambo mengi sana, na ana kipaji, anatisha. Kawafanya Waislamu wote nchini wawe kitu kimoja. Hiyo ndo tunataka sisi. Kwa hiyo Sheikh Hemedi bin Juma bin Hemedi rahmatullahi alaihi, Mzee Ali Hassan Mwinyi rahmatullahi alaihi, Mwenyezi Mungu awarehemu, walikuwa na huruma. Kuna kijana alimpiga kofi Mzee Mwinyi, lakini Mzee Mwinyi alisema nimemsamehe, mwacheni. Jambo si jambo dogo.
Kabisa.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amhifadhi rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na amhifadhi mufti wetu Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Hawa watu muhimu sana. Mwenyezi Mungu atulindie hawa watu, kwa sababu wanatengeneza nchi yetu inakuwa vizuri.
Amin. Sasa.
Naam.
Juzi kati nilikutana na comments ya kijana wa Kiislamu, Dulla Makabila, sijui kama unamfahamu. Ni mwimbaji singeli huyu. Alisema kwamba kwa upande wake yeye hadhani kama ataendelea na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda ndo anavyozidi kupokea michongo mingi ya hela ya kufanya show, kwa sababu tunafahamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wengi wamekuwa wakiuheshimu mwezi, wasanii hawafanyi show, hawatoi nyimbo kwa ajili ya huu mwezi. Lakini kwa upande wake ameshindwa. Akafika sehemu akaulizwa, kwa mfano ukiekewa milioni 100 pamoja na ufanye show na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani utachagua kitu gani? Akasema mimi kusema kweli nitachagua milioni 100. Imani hiyo ya kuchagua mwezi mtukufu wa Ramadhani bado sijafikia huko. Ukisikia maneno kama haya kutoka kwa kijana ambaye ni muumini wa dini ya Kiislamu, na tunafahamu uzito wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, wewe kama kiongozi wa dini unakuwa unaichukuliaje?
Mimi siwezi kustaajabu kwa sababu mimi najua imani huwa inapanda na kushuka. Alafu vijana hawa wasanii ni vijana wetu. Vijana wetu tunastahiki kuwaombea dua na tunastahiki kuwa karibu nao.
Sasa.
Katika jana mimi nilikuwa na Diamond Platnumz. Ni hawa lazima wakumbushwe, yani muhimu sana. Na wamuige Sumali, wanatakiwa wamuige kwa sababu Sumali yeye karudi kwa Mungu kidhati, sio kama mzee Yusuf.
Yeah.
Kwa hiyo hawa vijana hawa wasanii wanatakiwa ukumbusho,
Sasa.
sio walaumiwe tu, wakumbushwe,
Kwa Dulla Makabila anatoa tu ukumbusho umuhimu wa dini.
wanatakiwa wakumbushwe.
Okay.
Pengine kasahau thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukumbusho ni kitu muhimu sana. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal quluba latasdau, hakika ya nyoyo zina kawaida ya kuingia kutu, kama yasdau lhadid, kama unavyoona chuma kikiwa ardhini kinaweka kutu. Maswahaba wakamuuliza Mtume, fahal lidhalika min jalai ya Rasulallah, basi je, kutu hizi zinazoingia katika nyoyo za watu zinaweza kuondoka, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala naam, akasema ndiyo. Dhikrullah wa tilawatul Quran, ni kumkumbuka sana Mungu na kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Quran. Yani unatia nuru katika moyo, unaondosha takataka, kutu zile.
Sasa.
Kwa hiyo ikiwa watu hawapati mawaidha mara kwa mara, tena mawaidha yenyewe yawe yanatolewa kwa adabu.
Kwa adabu kivipi hapo kwenye kutoa mawaidha kwa adabu?
Yani usiwakejeli watu,
Sasa.
usiwakejeli watu. Kuna watu wengine wanaona kama ile pepo mali yao wao, watu wote anaona watu wa motoni tu. Hiyo sio sawa. Watu unatakiwa uwafikishie tena kwa adabu kabisa, kwa upendo. Wama aktharu nnasi walau harasta bimuminin, si watu wengi watakaoamini hata ukifanya pupa. Pupa zetu sisi hazisaidii chochote. Tunatakiwa tuwafikishie watu kwa heshima na adabu.
Sasa.
Yani tufanye nao, yani tuwe nao kwa upendo wakati tunawafikishia neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa.
Hakuna mtu jeuri duniani kama Firauni. Yeye alikuwa anachinja watoto wa kibani Israel 70,000 aliwaua watoto wachanga. Lakini Mwenyezi Mungu alipomwagiza Nabii Musa akamfikishia neno lake, alimwambia faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, mkimwendea mwambieni maneno ya upole, maneno laini, huenda akakumbuka au akaogopa.
Sasa.
Kwa hiyo unapomfikishia mtu neno la Mungu, mfikishie tu kwa upole. Usijifanye wewe kama ule moto wa kokoe na pepo ya kokoe. Sijui unanielewa?
Kabisa.
Ndio hivyo.